Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao hivi karibuni wameweza kukaa kimya kidogo, na hii ilisababishwa baada ya yeye kuweza kutoka katika lebo ya WCB. Sasa kuna mambo fulani hivi ambayo alipaswa kuyaweka sawa kwanza kabla ya kuingia katika mziki tena moja kwa moja, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna wasanii wengi tu ambao walishakwisha kuachia ngoma nyingi tu ambazo zinaendelea kufanya vizuri, wengine wanatoka WCB na wengine wanatoka katika lebo tofauti tofauti, lakini kwa Harmonize yeye alikaa kimya, huenda kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yamemwandama. Alikumbuka kwamba yeye juzi juzi alikuwa katika nchi za watu huko kuwania tuzo yake ya Afrima, at the same time matamasha mbalimbali tu ambayo alipaswa kuhudhuria, lakini pia hata hapa nchini ziara tofauti tofauti za mheshimiwa rais wa nchi alipaswa na yeye kuhudhuria. Kwa hayo mambo kwa namna moja au nyingine huenda yakawa yanamfanya awe very busy. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwasanua mashabiki kwamba hajawa kimya, hapana, na wala yale mambo hayamfanyi awe very busy mpaka akasahau kitu ambacho anatakiwa awafanyie mashabiki, yani kutoa mziki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutambulisha ngoma yake mpya kabisa ambayo inaitwa Uno kwa kuposti caption ambayo inaonyesha wimbo wake wa kwanza huo ambao utatoka ndani ya lebo yake mwenyewe ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Na wengi tunafahamu kwamba huyu mtu kwa sasa hivi ana lebo yake, na of course hii lebo haijawahi kuachia ngoma ambayo ipo chini yake. Sasa huu mziki nahisi ndo wimbo wa kwanza kabisa ambao utatoka chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, na amefanya mwenyewe, lakini maproducer ambao wamehusika pale ni producer Hunter pamoja na producer Bonga. Hawa ndo maproducer ambao wamehusika katika ile ngoma. Of course ngoma inaonekana kwamba itakuwa ni hamsha hamsha sana. Ngoma inaonekana ni ya club, ngoma fulani hivi ya kuchezeka, sio ya kusikiliza, kwa sababu jina la wimbo tu linaelezea wimbo, aina ya wimbo utakavyokuwa. Wimbo unaitwa ni Uno. Sasa hebu imagine kwamba Uno unadhania mle ndani itakuwa ni majonzi? Hapana, nahisi ni ngoma fulani hivi ya club, ngoma fulani hivi ya kuchezeka. Sasa mashabiki wa Harmonize wajiandae kupokea hiyo ngoma, na mashabiki ambao wanatamani sana Harmonize aendelee kufanya ngoma pia, basi wawe tayari kwanza kuanza na hiyo, alafu then ngoma zingine zitafuata kwa baadaye. Kumbuka kwamba Harmonize ameshawaahidi wa Tanzania ngoma nyingi tu, collab tofauti tofauti, ikiwemo collab ya Davido, collab ya Burna Boy, lakini pia collab yake yeye na Wizkid. Na ndo of course watu wengi sana wanasubiria hizo ngoma kwa sababu ikumbuke kwamba Harmonize ameshafanya preparation tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hizo collab zinatoka. Hivi karibuni aliweza kutoa milioni 70 ziende kwa uongozi wa Davido ili ngoma fulani hivi iweze kutoka ya kwake yeye na Davido. Sasa nahisi ni moja kati ya preparation ambazo Harmonize anajaribu kuziandaa ili basi atakapoanza kuachilia pini after pini basi asipate sehemu yoyote ya kukwama. E bwana, mimi nimekusanua kwa hilo kwamba sasa hivi tujiandae kuipokea hiyo ngoma, lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button ya neno subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo sisi tunakuwa tunaruka nazo kila siku hapa hapa 2GETHER Online. Mimi leo nakomea hapo, tukutane tena kwa muda mwingine endapo Mola akijalia. Chao.